Yeah, kuna watu wana maswali na wengi wamejikita kwenye, wanatamani kusikia wewe uliwezaje kupata idea ya biashara, ulianzia wapi mpaka ukapata idea ya kwanza, ukatest, ukaona soko halirespond vizuri, ukaja kwenye idea ya pili, then kwenye idea ya tatu, na kama utaweza kuzishare hizi idea, kwa sababu wengi wana sintofahamu hapo na wanatamani kusikia. Japokuwa sasa kitu ambacho nitapenda niwape angalizo kwa hawa ambao wanasikia ni kwamba the thing haipo kwenye kucopy idea fulani, na hicho ni kitu ambacho msipokizingatia, ambao mnasikiliza live hii, mnaweza mkajikuta mna stuck. Kwa mfano, mmesikia Mr. Kihunga amesema rafiki yake alikuwa amepata fursa kwenda kusoma Korea, na yeye angeweza kusema kwamba njoo ufanye hichi kitu, lakini alimdirect specific kwamba kwa hiyo unachokifanya inawezekana huko kuna fursa, kwa sababu aliona changamoto ipo kwa wale watu. Kwa hiyo labda Mr. Kihunga ungeweza kushare namna ambavyo ulivyopata idea ya kwanza, idea ya pili na idea ya tatu ambayo unaifanya mpaka sasa hivi, ili tuondoe sintofahamu kwa watu.
Ya, kwenye idea ya kwanza naweza nikazitaja.
Yeah, unaweza ukazitaja, it's fine.
Naweza nikataja kwamba okay, mara ya kwanza niliingia sokoni na utatuzi wa vidonda vya tumbo, changamoto ya vidonda vya tumbo.
Yeah.
Sasa nilivyoipata hii idea ni kwamba mimi mwenyewe nilikuwa nasumbuliwa na changamoto hiyo ya vidonda vya tumbo. Kwa hivyo cha kwanza nilianza kupata idea kwamba nifanye biashara katika upande wa kutatua changamoto za kiafya, sababu naelewa kule na idea kidogo. Kwa hivyo ili kupata sasa ile tiba sahihi, sababu mimi mwenyewe nilikuwa na vidonda vya tumbo, kwa hiyo nikawa nauliza nani anaweza kutibu hivi vidonda kwa gharama yoyote. Kwa mtu ananipa tiba, nikitesti, nikiona bado naona hii haifai, nikatesti. Of course ni testi mbili, ya tatu kwa kweli nilivyotumia nikaenda kupima, niko vizuri, umeona. Kwa hivyo nikapata kwamba okay, hii ni sahihi. Nilipopata hiyo, yule alioni
Nikukatishe kidogo nikukatishe kidogo. Nafikiri kwa manufaa ya mnaotusikiliza ni kwamba idea ya kwanza Mr.
yes,
Hashim aliipata kutokana na tatizo alilokuwa nayo yeye binafsi, na kama mlivyomsikia mwanzo kwamba mawazo mazuri ya biashara yanapatikana kwenye matatizo ambayo jamii yetu inakumbana nayo au sisi wenyewe tunakumbana nayo.
yeah.
Na uzuri ikiwa tatizo ambalo wewe limeshawahi kukukumba, una experience ile pain na unajua mwingine ana struggle katika namna gani. Karibu Mr. Hashim, uendelee.
Ya, sasa yule mtu ambao alinipa ile tiba, yani mimi ina maana nimeingia online Profit nikiwa tayari natibiwa. Kwa hivyo yule wa kwanza wakati naanza nilianza naye mwezi wa tano, sikufanikisha, nikaja mwezi wa sita sikufanikisha, nikaja mwezi wa saba. Huyu wa mwezi wa saba nilikuwa nafanya naye tiba, huyu wa mwezi wa saba ndipo na mimi nilipojiunga, maana Online Profit mimi nimejiunga mwezi wa saba, umeona. Kwa hivyo bahati nzuri tu ikakuta kwamba okay, huku natafuta idea, huku nako ninatibiwa. Baada ya kuwa nimefanikisha ile, nikaona okay, kumbe hii naweza nikaingia nao sokoni. Kwa hivyo tukakubaliana na yule mtu alionipa ile tiba, umeona, akaniambia kiasi kwamba anielekeze namna ya kutengeneza na nini, nikamlipa kile kiasi, akanielekeza. Kwa hivyo alivyonielekeza, kwa vitu sio vingi sana, na mimi nikaingia sasa sokoni na nilivyoenda nayo ile, of course mwanzo nilipata pesa, ndio hiyo nasema milioni 2.5. Baadaye sasa wakati nikasoma kipengele cha clarity kidogo nilizike, kwa sababu niliingiza kwa wiki, wakati huo nilikuwa naingiza milioni 2 kwa mwezi. Kwa kidogo nilizike, niliposoma kipengele cha clarity nikaona hii bado muono wangu utakuwa mdogo, ngoja nifikirie kuingiza zaidi.
Yeah. Kwa manufaa ambao hampo kwenye program ya Online Profit, anapozungumzia kipengele cha clarity, hii ni hatua ya kwanza ya kozi ya milioni kwa mwezi ambayo unajifunza namna ya kujiandaa kisaikolojia kuweza kupata mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo mwanzoni Mr. Hashim aliweza kuingiza milioni 2 ndani ya wiki moja, lakini alipopitia hii kipengele cha kozi akaona no, bado hili lengo ni dogo na anaweza kufikia mbali zaidi. Karibu uendelee Mr. Hashim.
Yeah, nilivyoingiza ile kwa wiki na nilipata wateja, yani niseme nilipata hiyo pesa kwa nguvu sana, kwa sababu nilipata wateja wengi, kwa sababu bei niliweka ndogo. Kwa hiyo nikapata wateja wengi sana, yani mpaka naingiza hiyo hela nilifanya kazi kubwa kubwa sana kuandaa hiyo tiba. Sasa bahati nzuri kwenye kozi kuna kipengele kinasema kwamba bora uhudumie watu wachache watakao kulipa sana. Yani uhudumie hata watu 10 ambao wanakupa pesa nyingi.
Yeah.
Kwa hivyo nikaona okay, sasa ngoja nipandishe bei.
Yeah.
Umeona? Kwa ule mwezi mwingine nikapandisha bei. Nilipopandisha bei ndo niliingiza milioni 5, mwezi mwingine nikaingiza 7, lakini watu walipungua, manake wateja walipungua.
Yeah.
Nikaona kabisa hapa nikizidisha hawawezi kununua.
Mm.
Of course niliona kabisa kwamba hii hapa ilipofikia watu hawawezi kununua kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa kama nimestuck, umeona?
Mm.
Sasa baada ya kuwa nimestuck nikaanza kufikiria kwamba okay, kwa nini watu wasinunue kwa bei ambayo, maana nilijaribu kuweka bei kubwa Of course nilipata kama wateja kadhaa tu ambao ni wachache sana.
Mm. Yeah.
Ndio nikashtuka nikaona okay, kumbe huku hawa hawawezi kufika huku.
Okay.
Sasa baadaye ndo nikasoma kile kipengele kwamba jaribu kuangalia ile changamoto ambayo watu kuishi nao hawawezi.
Mm. Yeah.
Sasa mimi niliishi na tatizo la vidonda vya tumbo kwa muda wa miaka zaidi hata ya 10 na kitu. Kwa hiyo nikaanza kufikiria kwamba okay, kuna mtu tayari ana vidonda vya tumbo, alishaishi nalo hilo tatizo, anaona ni la kawaida.
Okay.
Kwa hiyo hata ukimtajia bei kubwa hawezi kununua. Kwa hao wa kwanza walinunua sana kwa sababu bei ilikuwa ndogo.
Yeah. Ndogo.
Kwa hiyo nikawaza okay, nikiendelea na hawa ili nipate pesa nyingi nitalazimika nifanye nguvu, yani kazi kubwa sana mpaka nipate pesa nyingi.
Mm.
Kwa hivyo ndivyo nikapata idea ya pili kwamba nitafute sasa changamoto ambayo mtu ukimwambia, yani inayomsumbua kichwa kabisa, ambayo kwa kweli kuitatua ni kazi, kwamba mtu ukimwambia tu kwa gharama yoyote lazima alipia ili changamoto ile itatulike.
Yeah.
Ndio nikapata idea ya kuingia sokoni sasa na utatuzi wa changamoto ya tatizo la pressure. Na hii kozi nilipata kwa huyu jamaa yangu ambao alikuwa kule Korea, South Korea. Of course naye alinisaidia ili nipate hiyo idea kwa sababu ana jamaa yake ni Mkorea yuko kule Korea. Kwa hiyo akawa ananiambia kule Korea hii haya huwa sio matatizo haya, kule wanatatua tu, kuna vitu kama hivi na hivi mtu ana nani. Kwa hivyo akaniunganisha naye sasa yule tuseme daktari sasa wa Korea ambaye anafanya hizi remedies. Kwa hivyo tukakubaliana naye, tukamlipa, nilivyomlipa akata.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo okay, sawa Mr.
Okay, nakusikia.
Kiunga. Kwa hiyo in brief umeshare kuhusiana na issue ya clarity, lakini umeshare kwamba idea nzuri ya biashara inatoka kwenye tatizo kubwa ambalo watu wanakumbana nalo, lakini pia tatizo ambalo watu hawawezi kuishi nalo, kama nimekuelewa vizuri.
Yeah. Kuna tatizo lingine mtu anaweza kuishi nalo tu miaka yote na akalivumilia, lakini kuna lingine wewe fikiria mtu anaambiwa usipotatua hii changamoto utakufa. Hivi unafikiria atakaa nalo kweli? Kwa hivyo akipata tu namna ya kutatua lazima atatue. Kwa hivyo na mimi ndo niliingia na idea hiyo, nikafikiria kwamba nikipata tu namna ya kutatua hii changamoto ya pressure, of course naweza nika boost kipato. Kwa hivyo of course nikafanikiwa. Na niseme tu ukweli kwamba mtu yeyote akitaka kutatua changamoto yoyote inawezekana, kwa sababu hata mimi nilikuwa sifikirii kama ningeweza kutatua changamoto ya pressure, lakini katika story tu yule rafiki yangu akaniambia, kwa kule hili tatizo mbona huwa watu wanafanya hivi na hivi, hebu kuna mtu fulani anafanya hivi, hebu ngoja nikuunganishe naye. Kwa hivyo ni vinawezekana, kwa sababu sikufikiria mimi ningepata wapi suluhisho, lakini nilipata. Kwa hivyo changamoto yote inatatulika.
Okay, sawa, nimekuelewa Mr. Hashim.